بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad afdalu salatu wa atamu taslim. Nastamiru fi durusina min kitab at-tauhid. Tunaendelea darasa yetu katika kitabu Tauhid na tuko katika babu shafaa. Babu shafaa, mlango unaozungumzia shafaa ambao tumesoma jana, na leo insha Allah taala tunasoma masaili ambayo yamo, yani tuliyopata katika hii babu shafaa. Ya kwanza, alula, ya mwanzo kabisa anasema tafsiru alayati, tafsiri za aya mbalimbali ambazo tumesoma jana. Tumesoma aya katika babu shafaa hapo alizosema Allah tabaraka taala mwenyewe, kama aya aliyosema waandhir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un. Aya hiyo kwamba waonye wale ambao wao wanaogopa kukusanya mbele ya Mola wao, kwamba hawatakuwa wao na kinyume cha Allah mtawala yote atakayetawalia wala muombezi, yani kipenzi chao atakayetawalia mambo yao na muombezi hawatakuwa naye. Tukasoma pia katika qul lilladhina lillahi shafa'atu jamia, sema waambie kwamba uombezi wote ni wa Allah tu. Tumesoma man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, hakuna ataweza kuombea mbele yake Allah isipokuwa kwa idhni yake. Wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha wa yarda. Tukasoma hiyo vile vile pia qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi llahi la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wal ard wala fil ard. Kwa hiyo tafsiri ya aya ndio kwanza tulipata hapo, kutupata tafsiri ya hizo aya ambayo tulisoma jana, tulitafsiri tangu jana, ndio siku tafsiri nyingine leo. Pia la pili anasema thania sifatu shafa'atu almanfia, sifa ya shafaa ambayo iliyokuwa haipo, inakanushwa kabisa, hiyo haipo, haifai, maana yake shafaa hiyo haitakuwepo maana yake. Pia tumeona sifatu shafaatu almuthbita, tumeona sifa ya shafaatu almuthbita. Shafaatu muthbita ni ile ambayo atakaombea wale ambao atakaowaidhinisha mwenye Allah na akawaridhia kauli zao. Na shafaatu manfia ni ile ambayo inatabia washirikina, kwamba washirikina wao na washirika wao na wale wanaoita wenyewe ndio miungu yao, kwamba ndio watakaoombea, kama walivyosema haulai shufaauna inda Allah, kwamba hao ni waombezi wetu mbele ya Allah. Na pia hawa wanaosema hawa watu wa masufi wa Kadiria na wengine, kwamba wao wanasema wale wanazuoni wao wanaoita mawalii kwamba ndio shufaauhum inda Allah, kwamba wao ni waombezi wao mbele ya Allah. Hizo zote ni manfia ambazo sio shufaa ambazo zinazokubalika na wala hazitakuwepo, hazitosaidia siku hiyo. Na sasa shafaatu muthbita ndio kama tulivyosema ni hiyo ambayo atawapa Allah mwenyewe tabaraka taala uombezi, na Mtume sasa tumeona yeye ndio mwanzo, na atakwenda atasujudu, ataambiwa nyanyua kichwa chako, atanyanyua kichwa chake, sal tuta, basi ata somba utapewa nini, mwisho ambia ishfa tushfa, kwamba ombea utaombewa. Kwa hiyo kapata idhini kwa Allah ndo akaombea, na ndiyo baada ya kuombea yeye hukumu itafanyika. Haitafanyika hukumu mpaka aombee Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio watu wahukumiwe katika uwanja wa hukumu. Lakini bila hivyo tutakaa tutapata shida hapo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aje mtume wetu ndio tupate kuhukumiwa, kila mtu ajijue anakwenda wapi, wa motoni motoni na peponi peponi. Allahumma ja'alna min ahli janna. Pia dhikru shafaati al-kubra, pia tumeona kutaja shafaa kubwa, nayo ni makamu hiyo, hiya makamu mahmud, ni sehemu ambayo mahmuda tunahitaji. Hiyo ni shafaatul kubra ambayo atayombea Mtume sallallahu alaihi wasallam kubwa, maana yake ataombea watu wote. Ndio shafaatul kubra hiyo, hapo atapanyanyua kichwa chake. Alkhamisa sifatu ma yafaluhu sallallahu alaihi wasallam, si tumeona sifa ambayo atayafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu la yabda'u bishafa'a, hatoanza kuombea tu, bal yasjudu, isipokuwa atasujudu kwanza. Fa idha adhina Allahu lahu shafa'a, basi pale atapomwidhinisha yeye Allah kuombea ndipo atapoombea. Asadisa, na la sita tulijifunza, man as'adu nasi biha, ni nani ambaye ni mbora wa watu kwa hiyo shufaa. Kama tulivyoona Mtume sasa alimuuliza Abu Huraira, ndo alimuuliza Mtume sasa man as'adu nasi bishafaatika, nani aliokuwa mbora wa katika watu kuchukua uombezi wako? Mtume sasa sallam akasema man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah tena khalisan min qalbihi, ambayo ipo Khalis inatoka katika moyo wake, sio anasema mdomoni, moyoni mwake anafikiria vitu vingine vya ajabu ajabu vilikuwa sio Allah. Na tukasema hiyo ndio shufaa, ndio shafaa, fatilka shafaatu li ahli al-ikhlas, hiyo ndio shafaa kwa watu wa ikhlas biidhnillah. Wala takunu liman ashraka, wala haitakuwa shafaa kwa yule ambaye alimshirikisha Allah akafa na shiriki yake, hatopata uombezi huyo. Lakini watu wa ikhlas wa tauhidi, hata kama alifanya maasi makubwa lakini yuko na tauhidi, basi Allah wao watapata uombezi. Lakini akiwa anasali tariku salati, huyu ni kafir fi nar, atakia moto, katika moto tu. Kwa hiyo masaili haya, masaili manane ndio TULIOJIFUNZA hapa katika darasa hii. Na hayo la kwanza ni tafsiri za ayati, tafsiri za aya mbalimbali tulizosoma zile, pia sifatu shafa'atul munfia, sifa ya shufaa ambayo ni munfia, ambayo ilokataliwa, maana yake ilokanushwa kwamba haipo shafaa hiyo. Na shafaatu muthbita iliyothibiti ni hiyo ambayo ataombea Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia na malaika na watu wema, atapowapa idhini mwenyewe Allah tabaraka taala kuombea. Sio kwamba ataombea kwa yeye kama yeye tu, kama wanavyoitikadi hawa jamaa kwamba wana watu wao wenyewe wanaoitakidi wao ni mawalii kwamba watawaombea mbele ya Allah, au wale waliosema kule kwamba sisi haula shufa'auna inda Allah, wale wanaoabudia kwamba ndio waombezi wao mbele ya Allah. Wale hawataweza kuwa waombezi. Waombezi ni watu ambao wala watawalizia kauli zao, Yani atakaokubali kwamba na mwenyewe akawapa ruhusa akazidhia kauli yao. Yani hizi aya za Qur'an kama tulivyosema jana, nafi Allahu, amekanusha Allah amma siwahu, kwa yoyote asiyekuwa yeye, kullu ma yataallaqu bihi almushrikuna, kila yule ambaye wanajitundika naye washirikina kwamba huyu ndiye atatuombea, Allah akakanusha kwamba hataweza kuombea isipokuwa kwa idhini yake yeye Allah. Na Allah hatawaidhinisha watu kama hao, ataidhinisha watu wa ikhlas kama alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atayopata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ile ambaye man qala la ilaha illa Allah khalisa min qalbihi, hali ya kuwa iko khalis katika moyo wake, inatoka ile la ilaha illa Allah, ana itikadi hasa katika moyo wake, huyu ndio atapata shafaa. Kwa hiyo sifa ya shafaati muthbita tumeiona, nayo ndio itakuwa kwa watu wa ikhlasi hawa mpaka atapopa idhini mwenyewe Allah na Mtume na Allah tabaraka taala. Na shafaatul kubra ambayo ndio wa hiya maqamu mahmud, sehemu mahmud ndio sehemu atakwenda Mtume sasa atasujudu, na atapoambiwa nyonyo kichwa chako omba utapewa, na ombea utakubaliwa uombezi wako. Na tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofanya kwanza kasujudu, hakuanza tu kuombea, kasujudu kwanza, halafu mpaka akaidhinishwa na Allah kuombea ndo akaombea. Lakini sio kwamba alikwenda tu akakumbuka akaombea, la, hapana. Na tukamjua man asadu nasi biha, yule ambaye alikuwa bora zaidi kwa hiyo shafaa ya nani ni yupi, kama alivyosema Mtume, qala la ilaha illallah mukhlisan min qalbihi, alikuwa mukhlisa kutoka katika moyo wake. Na kwamba la takunu, haitakuwa, annaha la takunu, kwamba shafaa haitakuwa liman ashraka billahi, kwa yule ambaye alimshirikisha Allah, haitakuwa shafaa kwake yeye, hataombewa wala yeye hatopewa uombezi, kwamba aombee, hatoweza sababu ni mshirikina. Na mwisho bayanu haqiqatuha, tumeona ubainifu wa hiyo shafaa yenyewe. Namba 8, bayanu ubainifu wa uhakika wa shafaa. Na tumesoma katika hizi aya na hadithi kwamba uhakika wa shafaa ipo, lakini itakuwa namna gani hiyo shafaa? Ataambiwa qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi, waiteni wale ambao mlodai wao kinyume cha Allah kwamba wao ndio watakuombeeni, waiteni waje kuombeeni hapa. Allah anasema hawawezi, hawamiliki, la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ardh, hawamiliki hata chembe ndogo tu katika mbingu wala ardhini, hawamiliki. Vipi wataweza kuja kuombea hawa mbele ya Allah ikiwa hawana wanachokimiliki wao wenyewe? Na huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali yake yote ya utume alikuwa nao, lakini hataombea mpaka apate idhini ya Allah tabaraka taala na ruhusa kwake yeye, kama alivyosema mwenyewe Allah tabaraka taala, wa man alladhi yashfa'u indahu, na nani yule ambaye ataombea kwa mbele yake Allah, illa biidhni, hakuna ataweza kuombea isipokuwa kwa idhini yake Allah tu. Hakuna yoyote, hakusema malaika wala mtume wala yote ataweza kuombea isipokuwa kwa idhini yake. Hakuna yoyote atakayeweza kuombea mbele ya Allah illa biidhnihi. Na hii ndio shafaatu ya uhakika almuthbita. Ama shafaatu yataallaqu bihi almushrikun, ile ambao jambo la washirikina kwamba wale miungu yao ndio ataombea, au watu wa kuburia hawa wale watu wale wa makaburini wanaamini wewe kama ndio watu wema wataombea. Hizi manfia zote hizi hazipo, ni batil.
Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.